Tell you, kuna matatizo yanaruhusiwa kwetu, kuna vitu ambavyo Mungu anaviruhusu vitupate. Hivyo vitu Mungu aruhusu vikupate, sio vikufanye uanze kulia. Anataka yale matatizo yakupate yakusogeze uweponi mwake. Kwa sababu namna ya mtu kuweza kumtafuta Mungu ni pale anapokupana na matatizo. That's why utakuja uangalie wengi waliopo kanisani wamepigwa. Ndio maana wamekimbilia makanisani, walienda kwa waganga vimeshindikana, walienda wapi vimeshindikana, wameshapita wapi vimeshindikana, wameenda pa Mungu. Kwa nini? Kuna wakati Mungu ili akusaidie anaruhusu jambo fulani likupate, alafu ile jambo litakusogeza uweponi mwake. Ndio maana Mungu kuna wakati alikuwa akiruhusu watoto wake pendwa Israeli waishi kwa watumwa. Kwa nini? Anajua unapokuwa utumwani utajifunza how to worship God, how to praise God. Kuna wakati mwanadamu anajisahau, akipata vitu vyote anaona aendo kila kitu. Kuna wakati Mungu analeta hilo tatizo likusaidie jinsi ya kumwabudu yeye, likusaidie jinsi ya kukuchonga. Kuanzia leo, acha kuona hiyo changamoto imekuja kukua. The moment unaona inakuwa, ndio maana unanyongonyea. Usiangalie ukubwa wa changamoto unaopita, angalia ukubwa wa Mungu uliyembeba. Laiti Daudi angeangalia ukubwa wa Goliati, Daudi asingeshinda vita. But Daudi alimwona Goliati kama kajitu tu kadogo, akasema wewe leo nitakufanya namna ambao yamkini hata Goliati alishangaa sana, akasema hivi udogo ujasiri wanautoa wapi? No, walio na Bwana wana ujasiri kama simba, walio na Bwana wanatiwa nguvu kama simba. Ukiwa na Bwana huwezi kuogopa mambo, huwezi kuogopa changamoto unazokumbana nazo. Wewe utauangalia ukubwa wa Bwana, kwa sababu Mungu lazima atakushindia. Maandiko yanasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Kuanzia leo badilisha ufahamu wako, acha kuiangalia hiyo changamoto, acha kuangalia sijui ni ugonjwa sijui ni nini. Lengo la hicho kitu unakiwazia sana, kwa sababu adui anataka kikutoe kwenye leli, umtukane Mungu. How God will be praised? Sasa Mungu atasifiwa kwako na nini? Atasifiwa tu kwa kukenua tu, Mungu ni wetu sote. Kuna mambo Mungu anaruhusu ili ya kutengeneze, ya kumanuve uwe kitu fulani. Kuna qualifications ambazo Mungu anazitaka, and those qualifications sometimes God can bring some problems in our life, sio kwa sababu ya kutuua, sio kwa sababu ya kutuangamiza, no, anazileta kwa sababu ya kutuqualify kuziendea baraka kubwa zijazo. No, hakuna lifti kwenye ulimwengu wa roho, hakuna lifti kwa Mungu. Kwa Mungu kuna ngazi, ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, unakutana na floor ya kwanza, unasema oh, hapa ndo nimefika. Mungu anasema bado tujafika, tunaanza ngazi ya nyingine tena. Kwa Mungu hakuna lifti, kuna ngazi. So from today, acha kuangalia tatizo. Don't see your obstacle. Acha kuviangalia hivyo vitu vinakwamisha vina nini na nini, mwangalie Bwana. That's why Paulo na Sila gerezani hawakuangalia minyororo.